Mbuyu na tunguli tulizopewa na baba zetu na babu zetu, mnataka tuzifanyie nini?
Jana na mke wangu yuko wapi? Eh? Na mke wangu nikwambia.
Nataka niondoke bwana kwa haraka haraka, maana mimi na kazi nyingi nyumbani.
Utamwachaje mwenzako bwana? Subiri malize haraka haraka afu twende wote.
Ah, pasta basi bwana.
Sasa hivi jamani.
Salama vipi?
Safi. Naona Yes, unajua tena.
Naona mnafua tena. Kweli uzazi jamani, hapana.
Yaani usipofua asubuhi.
Nisha. Uzazi nao.
Yaani usipofua asubuhi.
Kabisa yani. Ngoja sisi tuchote maji twende.
Maji ya baridi eh? Sana. Haya. Ndio mazuri.
Shoga, afu unajua nilikuwa nimesahau.
Aha.
Hivi vipi ndoa ya Mariam?
Mandazi ni leo bibie.
Sasa si kamwacha bwana wake wa zamani afu anaenda kuolewa mjini jamani. Nini hivi?
Ha? We, bibie sasa hivi ni hela ndo unachoona. Mimi mjini nikipita maneno wa mjini naolewa. Chakadu ana nini? Chakadu mwenyewe, chakadu. Ah, we, chakadu mwenyewe sasa hivi ananisumbua. Kila siku shamba, mwanao mwenyewe kila siku ng'ombe, ng'ombe na yeye, punda na yeye.
Hamna mapenzi ya kweli nyie. Ah, mambo gani hayo mnayoyafanya? Eh, yaani kila mtu anaanza kumwacha mwa wake, kila mtu anamwacha wake. Mnafanya nini lakini?
Tunaangalia hela mama.
He, tuyaache hayo tusije tukasutwa bure.
Ndio hivyo hivyo mama, tukae kimya. Kila mtu ajue mambo yake.
Shoga yangu, niambie shoga yangu.
Ngoja nikuulize kitu, sije kawa kuna watu wanatuona hapa maana.
Hamna, situpo wenyewe hapa, hamna mtu.
Eti
Hamna mtu. Niambie.
vipi kuhusiana na shemeji?
Shemeji gani?
Si huyu bwana hapa kijijini.
Aha, unazungumzia kuachwa?
Aswa, kumbe umenipata. Sasa itakuwaje? Kwamba ataolewa na mwanaume wa mjini?
Aha, si unajua tena, unajua pesa ina nguvu. Shogangu, sisi tutazekea hapa hapa kijijini shogangu.
Halo!
Huu mti mbona mbichi?
Ah, bwana watatumia hivyo hivyo. Kule kutakuwa na moto mkali.
Ah, ila kweli hata kwenye tanuru wanatumia mbichi.
Mariamu ndo anatuacha hivi.
Anatuacha?
Eh.
Kwani ulikuwa na mahusiano naye?
Ah, macho. Mwenyewe nilikuwa namtamani tamani. So, yule bonge mimi simpendi hata kidogo.
Na alikuwa anakubana.
Lakini macho, nasikia mjini ni kuzuri, afu na maisha mazuri.
Eh. Mjini? Wewe unapajua mjini wewe?
Eh. Ah, macho na wewe. Sinaonaga video kwa mzee Bilika pale. Naona kila siku
Ile TV.
Ah, macho. TV haidanganyi. Eh? Mimi nitajipendekeza kwa bwana harusi niende mjini.
Utajipendekeza?
Eh.
I see. Wewe kweli utarudi kama chakadu kweli.
Ndio mimi Chakadu. Uamini usiamini, mimi ndio naitwa Chakadu, Chakadu. Lazima niende mjini.
Nenda. Utarudi jina. Mimi nitabaki mwenzio.
Mwanangu, mwanangu, mimi mama yako mdogo na kufunda ukafundike. So uende huko mjini mama ukaniaibishe. Sitaki lawama mama. Mimi mama yako nimekufunza. Ukayashike yale yote niliyokufunza. Kwanza ongera mwanangu, umepata mme wa mjini. Eh? Kwanza ni furaha kwangu, nimefurahi. Unanisikia mwanangu? Waume wa mjini wanaliliwa, waume wa mjini wanatafutwa. Eh? Kwanza ukipata mume wa mjini unakuwa na furaha mama. Eh? Kwanza yani ni bahati kwanza wewe kupata mwanaume wa mjini. Hapa kijijini watu wanamlilia, watu wanalilia waume wa mjini hawapati. Eh? Kwanza ongera mwanangu. Naomba mama unisikilize ninayokuambia. Yote niliyokuambia ukayashike. Kuwa mtulivu mama kwa mume wako, kuwa msikivu. Chochote atakachokuambia umsikilize. Unanielewa mama?
Ni kweli mdogo wangu, na mimi natakiwa nichangie hata kidogo. Aliyoongea mama yako, naomba kati. Eh? Mashoga, ukiwakaribisha tu chumbani watakuchukulia muda sio mrefu. Ko naomba tulioongea uyatii. Mume wako akirudi nyumbani unamuona na kimfuko mkononi kabeba, hamna kupokea.
Utaachika mdogo wangu.
Sana tu.
Inatakiwa ukimuona pokea, peleka ndani. Eh? Chukua likoti lake beba. Si unamwacha mpaka aende akatundike mwenyewe pale kwenye kamba. Wewe unamtazama tu, unamtazama tu na mimacho yako. Kwa hiyo yatii haya uliyoyasikia hapa. Umesikia mdogo wangu? Umesikia mama? Sio tunakuja huko, si wenyewe unashindwa kutupokea. Umenielewa? Mimi ndio hayo mama, sina mengine.
Hata shemeji zako mama, wifi zako wamekuja nyumbani, sio unanuna mdomo huko huko huko. Wapokee vizuri. Unapowapokea vizuri wale watu, ndo furaha, ndo kwenye ndoa yako mama. Unasikia? Sisi ndo hayo tuliokuambia. Kama una masikio na utakuwa umenielewa nilichosema pamoja na ndugu yako. Unanisikia? Ndo hivyo wageni wanakuja mama, muda umeshafika. Unaolewa mama. Mwanamke ndani, mwanamke ndoa. So mwanamke mtaani tu naitwa mwanamke. Mwanamke anakuwa ndani. Mwanamke ni ndoa mama, unanisikia? Hivyo ndo unaenda kuolewa, unaikwa ndani, unasikia? Wageni ndo hivyo wanakuja, ukiwaona tabasamu mama, furahia, leo ndo siku yako ya leo, unanisikia mama? Sisi ndo hivyo tunaenda kusherekea huko.
Shamla, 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 shamla. Wewe. Baba, shamla, shamla hizo. Acha wewe.
Hiyo safisha watu watakalia hiyo.